Kuna hii taarifa hapa ambaye ameitoa Gladness Kifaruka almaarufu kama Pili Kitimtim kupitia katika akaunti yake ya Instagram kuhusiana na madada wa kazi wa ndani. Sio, unanielewa hao? Ehe, kutokana na tabia zao. Sasa kuna dada yake wa kazi ambaye alikuwa yuko naye nyumbani kwa ajili ya kuangalia watoto pamoja na usafi and all that. Kuna vitu vya ajabu kweli kweli ambavyo amekutana navyo, na huyu hapa ni Pili, nataka kumsikiliza and then I'll be right back.
Jamani ndugu zangu, habari zenu. Sisi kama wamama jamani, naomba tusaidiane kukumbushana kitu kimoja. Mwenzenu mimi jana yamenikuta jamani, kwenye masuala ya kukaa na wasaidizi wetu wa watoto. Jana jambo moja limenikuta, masuala ya kuibiwa ibiwa hela, kuibiwa ibiwa, nimeibiwa sana. Lakini jana tap tap kaondoka na bunda vya kalibeba bunda. Nikasema hapa jamani, lazima nijue muafaka ni nini. Basi nikaita vikao, nikapiga msako. Bwana we, kupiga msako nimekutana huyo dada wa kazi ana visu kaviweka kwenye pochi, ana viwembe, viboksi vya viwembe, yani vipakti, yani bora mtu ana kiwembe kimoja viwili, ana viboksi vile ambavyo ndani mapili vimekaa viwembe kama vile kiboksi hivi vinakaa viwembe vingapi anavyo.
Mm.
Kumbuka kuna muda analala na watoto wangu, yani Henzo mimi ningemkuta ana koromeo, yani sijui ningefanya kitu gani.
Na unavyopenda watoto wako.
Jamani, tumemkagua kwenye simu, taarifa zote za nyumbani.
Eh?
Kuna mtu anamtumia, anamwambia leo kuna hichi, leo kuna hichi, kuna hichi. Jamani kina mama, tusichoke. Yani naoma za usiku, lakini tusichoke jamani kina mama, watu wenye watoto, watu tuna wasaidizi wa kazi, hata kama unamwamini, hata kama ni ndugu yako, please double check, cheki simu zake, cheki mkague. Nimemkuta na vitu vyangu vingi, nguo zangu za ndani, mama Pili ana nguo zangu za ndani, amevaa na nguo zangu nyingine, ana visu, ana viwembe, alikuwa anapeleka wapi?
Ah, wewe. Eh?
Ni muongo jamani, tuwe na tahadhari, tuwacheki hawa watu kila siku jamani. Mimi nishachanganyikiwa.
Ni hivyo kama alivyozungumza Pili Kitimtim na kuhusiana na vitu ambavyo amemkuta navyo huyo dada wake wa kazi, ikiwemo hivyo viwembe, visu, lakini pia kuibiwa kwa hela and something like that. Sijui unanielewa. So naye pia amependa kutoa taarifa kwa umma, kwa wazazi, walezi ambao wamekuwa wakiishi na watoto kuhusiana na hawa dada wa kazi wa nyumbani. Amesema kwamba tupende kuwafuatilia, lakini pia sio kuwafuatilia na kuwachunguza, kushika simu zao, kuangalia mabegi yao kama ikiwezekana, kwa sababu pia unaweza ukawa unaishi na mtu ambaye unaishi naye, pengine unamwona kama ndugu and all that, lakini ana mambo ya ajabu kweli kweli. Yani ukipekua simu yake au ukafungua begi lake unakutana na vitu vya ajabu kweli kweli. So nahitaji kufahamu hapo sehemu ya comment ni kitu gani ambacho ulishakukutana nacho cha dada wa kazi ambacho kikakuacha mdomo wazi, au ni tukio gani ambalo lilishai kukuacha mdomo wazi of course, kuhusiana na hizi issue za madada wa kazi. Hebu tuambie hapo sehemu ya comment. Mimi naitwa Zakwesha de la Cruz.